Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni katika mtaa wa Viwandani katika kata ya Unga Limited jijini Arusha, ambapo majira haya ya jioni kumetokea ajali ambayo imehusisha gari kubwa aina ya semitrela yenye namba za usajili T 560 AVJ, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda ambao tumezungumza nao, gari hilo lilifeli breki na ndipo likasababisha magari mengine kuanza kugongana yenyewe kwa yenyewe, ambapo kwa idadi, kwa mujibu wa mashuhuda, magari yaliyogongana ni manne, lakini hamna kifo chochote wala madhara mengine ambayo yamejitokeza zaidi ya magari hayo kuharibika vibaya. Tumefika hapa na tumezungumza na mashuhuda zaidi, wanaeleza kuhusiana na tukio hili.
Kwamba shuhuda kamili ni kwamba gari imekuja ikiwa inapepesuka sana kwa mwendo ambao unakuja wa kawaida, lakini inapepesuka sana gari barabarani. Ila tu kikubwa, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie upande huu wa viwandani tupate bumps, maana yake ajali ni nyingi mno, mpaka wanafunzi wa shule, raia wengi. Ni kwamba nimeshuhudia ajali kwa macho yangu nikiwa kama mwenyekiti wa tawi hili hapa la wajasiriamali, ni kwamba ajali zaidi ya 200. Hii gari imekuja ikitokea maeneo ya juu kwa mwendo mkali ambao sio mkali sana, lakini ikiwa inapepesuka ni kwamba magari inayumba sana, ni kwamba magari yote yalikuwa yako nyuma na mengine akiwa yanaingiliana kutokana na jinsi gari ilivyokuwa inaingia mahali hapa. Nadhani kwa mimi jinsi nilivyokuwa naona hapa ni kwamba hakuna madhara aina yoyote. Hakuna madhara aina yoyote. Bali nashukuru tu kwa kuwa usalama umekuwepo, wala sijasikia raia aina yoyote ambaye kazulika.
Gari lori hili limetoka huko juu na sisi tunashuka huko chini. Bahati mbaya lori limekata breki. Ndio likawa linapiga magari mengine huko. Likapiga gari kama 4 hivi. Hiyo kwetu ndio ilikuwa ya mwisho. Mimi nilikuwa nimekaa mbele huko upande wa dereva. Wa dereva kwa pembeni hivi. Mbele kuna wanafunzi. Limekuja linayumba na mimi nampalia na huo mzigo wake nilobeba. Limefeli breki. Huyu dereva akajitahidi, huyu dereva kweli japo ametupiga amejitahidi sana. Ndio akaenda akalikazisha kona kule. Huyu dereva ndio tuko kwenye harakati za kumtafuta tumuone. Atakuwa amekimbia. Maana haonekani. Hakuna madhara yote kwa binadamu yaliyopatikana. Huyu jamaa akajitahidi kweli japo ametupiga, ni dereva. Tunamsifu. Ya kwa madereva zao wanatakiwa magari kikataa wao tu wabunifu kama huyu jamaa huyo. Ila naye ni Mungu pia kaweka mkono wake. Tusimsifu sana pia. Na Mungu pia katusaidia.
Kwa majina naitwa Yasini Bakali, ni mwenyekiti wa kijiwe hiki hapa cha A to Z. Kwa hii sehemu ambayo tuko hapa tunapaki, kwa kweli hata hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ilivyotokea hii ajali, kwa sababu kama si Mungu madhara yangekuwa makubwa zaidi ya hapa kama mnavyoona waandishi wa habari, kwa sababu sisi tunaambiwa kwamba hii gari imeferi brake, lakini sasa tunashindwa kuelewa kwamba imeferi brake lakini steering imekataje, na ingenyooka huenda madhara yangetokea zaidi ya haya yalipo. Kwa hiyo sisi tunachoomba waandishi wa habari mnakofikisha hizi taarifa zetu, tunachoomba hii barabara iangaliwe, kwa sababu madereva saa nyingine wanajiachia sana. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna uwezekano, maana hata waangalii mbele kuna nini, kuna zebra, lakini hawaheshimu zebra. Labda tunachoomba tunaomba kutuongezewe matuta. Yaani kwa wastani gari ambazo tumeziona hapa kwa haraka haraka ni gari 4. Na hapo hapo sasa zikatokea gari kugongana wenyewe kwa wenyewe baada kwa ule mshtuko, kwa sababu jinsi alivyokuwa anakuja watu walipata kuhamaki au mshtuko, kila mtu alikuwa anaamua kujitetea kwa aina yake yeye. Sasa wakati unajitetea unaweza ukashangaa ndio unamgonga na mwenzako. Kwa ilikotokea kule, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kushtukizia, sisi tunajua kabisa ndio imesababisha haya yote, kwa sababu ingekuwa sio yenyewe haya mambo yote yasingefanya nini, yasingetokea. Kwa kweli hapa hatujamuona. Sasa tunajua kwamba amekimbia au ni nani, maana hatuwezi kusema chochote. Maana hatumfahamu. Madhara yangekuwa makubwa zaidi, kwa sababu mbele kungekuwa na jamu. Kwa hiyo madhara yangetokea makubwa zaidi. Kwa hiyo hata hivyo tunamshukuru Mungu baada ya kukatisha hapa na gari ikasimama.
Kutoka hapa Viwandani Unga Limited, karibu kabisa na kituo cha polisi cha Unga Limited, langu jina ni Baraka Lucas